Yaga unataka mtu call me, usikufe na kutu call me, hata kama ni saa 7 usiku call me, unakubali utakuja chap chap call me, unataka mtu call me, usikufe na kutu call me, hata kama ni saa 7 usiku call me, unakubali utakuja chap chap call me. Don't beat around the bush. Speak up, fungua roho. Kama unanipenda najua unanipenda, wacha kushinda ukiniambia was just say hi. Hi, shoot your shot. Nena mambo za hakuna jokes. Juu kesho kuna maandamano, si tunaweza andamana hadi kwangu.
Haya, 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 wana Kibera oye! Wana Kibera oye! Wangapi wamekaribisha baba siku ya leo? Wangapi wamekubali ya kwamba baba ni rais? Wangapi wamesema ya kwamba siku ya Jumanne tunaelekea Nairobi kwa maandamano? Mimi sina mengi ya kusema, kazi yangu ni kutambua tu wabunge, lakini kabla hayo, baba, wakati ulikuwa umeenda safari nje, baba, while you were away, wananchi mamia na mamia wamekufa kule Kilifi. Wananchi mamia na mamia wameuawa kiholela kiholela kule Kilifi. Jukumu au kazi muhimu ya serikali yoyote katika dunia nzima ni kulinda maisha na mali ya wananchi. Hii serikali ya Bwana Ruto sasa imeonekana ya kwamba imeshindwa kabisa kulinda maisha ya wananchi na mali yao. Kwa hivyo wako na option moja tu ya kuenda nyumbani. Wangapi wamesema ya kwamba Ruto na serikali yake waende nyumbani? La mwisho, la mwisho, asante, asanteni, asante, asante. Baba, wakati ulisimamisha maandamano kwa muda, wakati baba ulisimamisha maandamano kwa muda, tulisema ya kwamba sisi tuko tayari kwa mazungumzo, lakini tumeona ya kwamba wana Kenya Kwanza hawana nia njema. Kwa hivyo tumeamua ya kwamba sisi kuanzia siku ya Jumanne sisi sote tutaelekea Central Business District ya Nairobi kwa maandamano ile haijawahi onekana dunia.
Kwa Njenga, kisha tukapita mpaka kule Pipeline. Walijitokeza wakaja na mabunduki na risasi, wakapiga gari yangu risasi, risasi 10 10. Walikuwa wanakuja kufanya njama ya kuniua mimi, lakini Mungu halali, Mungu wa asmani, wanapiga gari na risasi narudi kwao, wanapiga risasi narudia wao wao. Wakaangalia, baadaye wakatoroka. Huyu kijana alikuwa anataka kuua mimi, anatoka kule Sugoi, alitumwa. Yeye hanijui mimi, yeye hanijui mimi, mimi sina haja na yeye, na haja na wale ambao alituma yeye, si wale ambao alituma yeye. Mmoja alikuwa anaitwa Bwana Kome, na nilishaambia Bwana Kome koma kabisa, na Kome akazidi. Nimepeleka yeye kotini kule Uholanzi, kule ICC. Huyu ni muuaji, hastahili kuwa polisi mkuu katika Jamhuri ya Kenya.
Yule jamaa anafaa awe katika jela. Ana hasira mingi zaidi. Anasema Raila anachukia mimi sababu mimi ni Mmeru. Mmeru, Mmeru. Si mimi niko na marafiki wengi sana wa Meru. Mimi niko na Wameru marafiki chungu mzima. Najua Wameru ambaye wanasimamia haki. Gitobu Imanyara, rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa. Hata Kiraitu Murungi tulikuwa naye. Sio? Dr. Laibuta tulikuwa naye. Tuko na Wameru mengi zaidi. Kwa hivyo Bwana Koome, koma kuleta siasa ya ukabila.
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Sema msu.
Wewe ni askari. Wewe ni askari. Usikubali kutumia vibaya na wanasiasa. Wacha siasa kwa wanasiasa. Wewe kazi yako ni kulinda wananchi, maisha yao na mali yao. Hiyo ndio kazi ya polisi. Mshahara yako ni ushuru yangu, ni ushuru yetu. Mshahara yetu ni ushuru yetu. Nyumba pale unaishi, ushuru yetu. Hiyo gari unaendesha, ushuru yetu. Ofisi pale ambayo unakaa, ushuru yetu. Ile chakula unakula, ile bunduki unabeba, risasi, wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni mpagazi wetu. Sawa sawa. Sasa wakati ile sisi tulikuwa tumetembelewa na viongozi wa kanisa wa Katoliki wakiongozwa na Askofu Anyolo na Askofu Kivuva na Muheria, walikuja kukutana na sisi, wakatuomba ya kwamba sasa tuko katika kipindi cha Pasaka, tunaomba nyinyi mhairishe hii maandamano kwa heshima ya Wakristo. Tukawasikia. Waislamu vile vile walituma ujumbe, wakasema tuko katika mwezi tukufu ya Ramadhani inaenda kuisha. Sasa inakuwa kama mnafanya maandamano,